Kagera. Zaidi ya ng'ombe 500 wanaosadikiwa kutoka nchi jirani wamekamatwa katika kitalu namba 20 cha ranchi ya Misenyi mkoani Kagera wakidaiwa kuingizwa kinyemela na wahamiaji haramu. Zoezi la kukamata mifugo na watu 12 wanaodaiwa kuvamia eneo hilo limeongozwa na mkuu wa wilaya Misenyi Luteni Kanali Dennis Mwila, ambaye amesema watu hao walipewa muda wa miezi 6 kuvuna mazao waliolima, lakini badala yake wameendelea kuingiza mifugo kutoka nchi jirani. Tupate taarifa kamili.
Unatoka wapi? Wewe ni Tanzania? Umepata lini uraia wako?
Mkuu wa wilaya ya Misenyi Luteni Kanali Dennis Mwila akihoji hadhi ya uraia kwa baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa wavamizi katika kitalu namba 20 cha ranchi ya Misenyi ambao huishi katika kitalu hicho kinyemela kwa ajili ya kulishia mifugo yao. Kwa mujibu wa mkuu huyo wa wilaya ya Misenyi, agizo la kuondoa wavamizi hao lilitolewa mwezi Januari mwaka huu, lakini kutokana na sababu za kibinadamu alitoa muda wa miezi 6 hadi Agosti 30 wao wamekwisha ondoka, lakini badala yake hivi sasa wameanza kuingiza mifugo kutoka nchi jirani katika kitalu hicho.
Wakubaliana kwamba hawa watu wavune mazao yao baada ya mwezi wa 8 mwishoni waondoke. Lakini cha kushangaza, badala ya kuondoka sasa ndio wanaleta mifugo mingi zaidi, na hii ni mifugo tuliyoikamata, na hatuwezi kukubaliana na hali hizi za kihuni. Ni kwamba tutaendelea tu kukamata mpaka mwisho, maana unaelekea kuna mapambano na ni lazima waondoke kama tulivyokubaliana mwezi wa 8. Hili sio shamba la bibi la kuja kulishia ng'ombe na kuziondoa kuzipeleka wanakojua wao.
Kitendo cha kuingiza ng'ombe 547 ndani ya wiki moja kinaonekana kumfadhaisha mwekezaji wa kitalu hicho, kampuni ya Palm Investment.
Inatuathiri kwa sababu hatuwezi kufanya kazi yoyote tukiwa na hali kama hii. Ng'ombe anaingia, watu wanaleta vurugu, kesi zinakuwepo zisizo na mwisho.
Watu hawa 12 wanaodaiwa kuvamia kitalu hicho, licha ya kuhisiwa kutokuwa na uraia wa Tanzania, wanadai kuishi kihalali katika eneo hilo.
Nimemaliza kama miaka 60 hapa. Lakini sijui haya mambo
Hapa tumeshamaliza kama miaka 20 au 30, na baba zetu ndio walifia hapa.
Wazazi wangu walitoka Rwanda, lakini mimi nilizaliwa humu. Hapa nimemaliza miaka 20 humu. Sijui ni kuoka au ni nini.
Ranchi ya Misenyi ambayo iko mpakani mara kwa mara imekuwa ikiingiliwa na jamii za wafugaji kutoka nchi jirani ambao huja kusaka malisho na kuleta migogoro baina yao na wawekezaji wazawa waliopewa eneo hilo na kampuni ya ranchi za taifa NARCO. Charles Budeya, TBC,